Asante sana Charity Tanui kwa kuisoma taarifa hiyo. Mtazamaji, muungano wa walimu wa shule za upili kaunti ya Busia umejitolea na kuona kwamba unaweka masuala yanayokumbana na COVID-19 sawa katika kaunti ya Busia kwa kutoa vifaa ambavyo vitasaidia serikali ya kaunti ya Busia kujikinga na kukabiliana na janga la korona iwapo kungeliripotiwa mlipuko wa aina yoyote wa virusi hivyo kaunti hiyo. Vifaa hivyo viligharimu kima cha takribani shilingi 300,000. Anaisoma taarifa hii mwandishi wetu Robert Malala.
Wakiongea katika shule ya upili ya wavulana St. Mathias mjini Busia wakati wa kupokea vifaa hivyo vikiwemo vyeusi, mitungi ya maji na vyakula, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong pamoja na kamishna Joseph Kanyiri wamepongeza walimu wakuu kutokana na hatua hiyo ambayo itapiga jeki juhudi za kupambana na virusi vya korona.
Niaba ya wakaaji wa kaunti ya Busia, mimi pia ningependa kupongeza walimu wa sekondari kutoka Busia County kwa huu msaada ambao umetupatia siku ya leo, na tunasema ya kwamba chakula hizi matangi na sabuni zitaenda kuokoa watu yetu. Kuna wale ambao wanasema wanaeneza uvumi ya kwamba tu labda Busia County hajafanya matayarisho yoyote. Nafikiri tuko mbele hata kushinda kaunti zingine ambao watu wanasifu. Kwa hivyo sisi wenyewe kama wale ambao tumepatiwa kushughulikia hii maneno ya COVID-19,
Huu mchango wenu wa vyakula, sabuni na zile barakoa umekuja kwa wakati mwafaka. Mungu azidi kuwabariki na tutazidi kuwaombea.
Wakati huo huo, Gavana Ojaamong amekosoa hatua ya Wizara ya Elimu kuhimiza wanafunzi kuendelea kusoma kupitia kwa mitandao ya kijamii kwa kila amekitaja kama usiokuwa na usawa kwa wanafunzi wote, ikizingatiwa kwa idadi kubwa wanafunzi wanatoka katika familia zisizojiweza na hawawezi kupata vifaa vya mitandao ya kijamii.
Maneno ya elimu, nafikiri waziri wa elimu alisema ya kwamba watu wasomee kwa mitandao ama nini. Nafikiri sisi wengine tunatoka mashinani, hii haiwezekani. Lazima walimu wa sekondari na wale wa shule ya primary mkae muone njia gani tunaweza kupata ya kwamba wanafunzi wote wanapata mafunzo ile ambayo iko sawa, sababu wale wa Nairobi kuna wale wazazi wachache wanasomea, na hapa mashinani hakuna mtu hata anaelewa simu ni nini, na mnataka wafanye mitihani sijui Septemba, itawezekana aje? Kwa hivyo nataka walimu kupitia kwa KESSHA, KNUT na ile KUPPET ama wengine hawa, nafikiri mkae na wizara muone ya kwamba ni njia gani tunaweza tumia watoto wapatiwe elimu mtihani ile ambayo itasawazisha hawa wote.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu kaunti ya Busia Nixon Boi, ambaye ameitaka serikali kutafuta mbinu mbadala itakayowezesha wanafunzi wote kupata elimu.
Lakini swala la kusisitiza kwamba watu wasomee kutokea mtandaoni, hilo haliwezekani, kwa sababu swala la mtandao katika nchi hii si sawa kila mahali. Kuna sehemu ambazo hakuna stima, hata simu za hizi simu za kisasa haziko, wazazi wengine hawajui chochote. Sasa kusema kwamba watoto wapate mafunzo kutoka mitandao haiwezekani, sababu italeta tofauti kati ya watoto wale ambao wanatoka katika jamii zinazojiweza na wale watoto ambao wanatoka katika jamii za chini. Kwa hivyo tungelipenda wizara ingesawazisha swala la masomo ya mtandaoni ili watoto wote wawe sawa katika matayarisho ya mtihani.
Hata hivyo, Boi amesema kuwa kufikia sasa kalenda ya elimu haijaathirika pakubwa, hivyo basi haoni umuhimu wowote wa kuahirisha tarehe za mitihani ya kitaifa.
Sisi kama chama cha walimu wakuu wa shule za upili, hili swala la elimu limetatizika kwa sababu ya hili janga la corona. Lakini kitu ambacho nataka tuambie taifa ni kwamba shule nyingi katika kumaliza mtaala tulikuwa karibu tunamalizisha mtaala muhula wa kwanza, na mtihani mimi sioni kama tumechelewa sana, isipokuwa kama hili janga la corona linaweza kudhibitiwa, Ili shule zifunguke haraka iwezekanavyo kabla ya mwezi wa 5 kumalizika. Sioni ugumu wa mtihani wowote kufanyika wakati ulioratibiwa kufanywa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Robert Malala, mwanahabari wetu ambaye siku zote amekita kambi mjini Busia, kaunti ya Busia, kwa kutujuvya mengi kuhusiana na taarifa hiyo. Popote pale ulipo mtazamaji, nasema